Mnavyongoja kuvukisha mwaka, kabla hujavukisha mwaka, kuna mambo ningetaka uandike chini ama ujiangalie ndio ujue kama utavuka nayo mwaka ama utayaacha huu mwaka. Sawa, kwa Biblia kuna mahali nisoma Genesis. Wakati Abraham aliambiwa aende atoe mtoto wake Isaac, alienda na akaenda na mtoto wake na watu wawili, wafanyikazi wawili, two servants. Na kuna mahali ilifika, alipoona mahali alikuwa ameambiwa aende akasacrifice mtoto, alifika huko akaona ni pale some few kilometers ama meters away. Akaambia wale wafanyikazi, bakini hapa, let us go and sacrifice and we will come back. How together? Akawaambia wacha twende tutoe sadaka alafu tutarudi. Akawaacha pale. So kuna mambo nataka hii mwaka ikiisha uyaache ndio usonge na 2024 ikikuja. Sawa sawa. So kuna mambo zingine hii mwaka ya 2023 zimekuwa zikikukera sana sana sana. Ama zingine yes unaona kama ni mzuri lakini si mzuri. One, fake friends. Marafiki wa uongo. Wanakaa ni kama marafiki zako lakini si marafiki zako. Kuna rafiki hataki kuona ukisonga mbele. Kuna rafiki ambaye haezi kusaidia, amsaidiani na yeye kwa njia yoyote ile. Ako tu hapo kama rafiki. Amsaidiani, ni jina tu. Unaona? Lakini ukichunguza saa zingine ukimwambia kama uko na maoni fulani, yeye ndio wa kwanza kukuvuta chini. Unamwambia yenyewe nilikuwa nataka kufanya hii na hii na hii. Ana discourage. Anakuonyesha hii haiwezi work. Unaona hii na hii na hii haiwezi work. Unaona? Hakuna kitu hata mmoja umeimwambia ama ukamapproach akupea idea, akakupea kitu mzuri yenye itakufurahisha ama yenye itakusongesha. Unajua kuna rafiki anaweza kuambia enyewe hii idea ni mzuri, lakini instead ya kutumia hii njia, maybe ungetumia hii njia inaweza kuwa mzuri. Sawa, lakini huyo hakuna siku atawahi kuambia kitu na itaenda vizuri. Kila kitu hata ukimwambia nataka kufungua kibanda ya mboga, anakuambia hey, hiyo huwezi make. Hiyo haiwezi enda. Unaona pia kuna watu wengi sana hapo wanauza mboga. Unaona sijui nani alikuwa na kibanda ya mboga akafunga. Unajua si, kila mtu ako na neema yake, na kwa biashara kila mtu ako na neema yake. Tuko pamoja. Kwa hivyo number 1 ni fake friend. Sawa. Number 2. Number 2, enda kwa simu yako. Go through your phone. Wakati huu kama tulikuwa sikukuu, watu wengi ukienda kama ushago ndio unakutanga watu wengi hata wanakupea namba. Oh, ati hata ile namba bila ulinipea, sijui ninakuanga na namba yako, lakini oh, story mingi ikapotea, simu ikafanya, ikafanya, ikafanya. Lakini ni uongo. Ukifuatilia hiyo namba mtu ako na namba yako. Lakini unless you call that person, he or she will never call you. Wewe ndio unakuanga na haja na huyo mtu, yeye ananga haja na wewe. Wewe ndio unakuanga na credit, yeye ananga credit. So kila wakati unless wewe ndio unampigia, haezi kupigia. Sijasema mtu haezi kosa credit. Sawa? Lakini wacha nikupigie leo, kesho unipigie, kesho ingine. Unaona si lazima ati iko continuous, okay? Lakini at the end of the day kuna wakati hata unanipigia na kuna wakati mimi pia nakupigia. Sawa? So kama uko na namba yoyote imekaa hii mwaka, imekaa more than 3 months, huyo mtu hamja communicate, hajakupigia unless ile time ulikuwa unampigia. Either way hujampigia naye hajakupigia, tafadhali finya hiyo button ya delete. Delete that number. Inakujazia simu, inakufanyia simu yako ikuwe mzito, ukose kwa kusave namba za maana zenye mnasaidiana. Tuko pamoja? Number 3. Ile idea yote uko nayo ya 2024, ile maoni yote uko nayo ya 2024, Ile progress yote unaomba ukue nayo 2024, ifungie. Ifungie. Sawa? Ifungie. Usiambie mtu. Wewe tu na Mungu mwenye kutimiza. Sawa? Maana unaenda unaambia mtu ile kitu ukifikiria ni mtu, yani ukifikiria your secret is safe, ukifikiria your idea is safe, ukifikiria your idea somebody will pray for your idea. Ha? Umejidanganya. You have lied. That's a lie. Ha? Fungia idea yako.
Ipeleke tu kwa Mungu. Na ukisikia kabisa lazima uiongee. Na tafuta kitabu na kalamu. Iandike chini, ikaange chini. So ukiangalia kila wakati utaona ni kama mna communicate na mtu. So kati ya kitabu yako na idea yako, nani mwingine? Mungu. Ndio idea yako ikuwe sawa. Ndio idea yako ifike kuzaliwa. Maana kuna maoni mingi sana watu wamekuwa nazo na at the end of the day zimenyamazishwa. Kuna watu wako na maono kubwa kubwa wanatamani kuyafanya, lakini at the moment tu umeambia mtu, maoni yako inakuwa paralyzed. Hautawahi deliver. So kila kitu ambacho unataka kufanya coming here as you approach kuruka mwaka, that idea, that business idea, that marriage idea, that whatever idea, kupata mtoto, cha nyamaza, sawa? Ndio at least at the end of the year utaona mazao yako, utaona ile kitu umezaa, sawa? Hii kama ndio biashara umezaa, utaona ni kitu imekufurahisha, sawa? Kama ni hiyo kitu ulikuwa unasikia ikipika kwa hiyo kichwa, ha? Itakuwa sawa. So wacha watu waione, sawa sawa. Number 4, kama uko married, good wife, hi. Kama uko married, acha kudiscuss your marital issues with the singles. Huh? Should I repeat again? Never discuss your marital status or issues with singles. Sisema kuwa single ni mbaya. Lakini usidiscuss hizo maneno. Kwanza kama uko na marafiki wenye wako single, usidiscuss mambo ya your husband, my husband, my husband, my wife, my wife. Excuse me. Usifanye hivyo. Unajua kwa nini? Unaenda unawaambia ni marafiki, your friends, your buddies. Unaenda unawaambia, oh my husband this, my husband that, oh this, oh that. Kila mtu atataka huyo husband. At the end of the day, your closest friend will snatch your husband. So umeshinda ukiwaimbia. So wanataka kujua hii nini unashinda ukiwaimbia. They want to experience. Sawa? Unashinda ukiwaimbia, oh my wife do this, my wife does that, my wife, oh, my wife, wow, wow. Your closest friend. Take advantage of your wife. Yes. Atatembea kwako siku mbili tatu, mnakuja naye ati anapika, hey, my wife know how to cook. Oh, so hata ukienda nje, kazi yako ni my wife, my wife. Au marafiki zako, they will snatch your wife. Sawa? So mambo ya kwako. Mambo ya kwako. Saa zingine unaambia, oh, this year we are planning to get another baby. Hamtawahi pata. Hamtawahi. Kuna mwingine analala akiwaombea aone hiyo ndoa yenu imesambaratika. Kuna mwingine analala akiwaombea aone hamna watoto. Sawa? Sababu unawaambia vitu za kwako mapema. Wacha waone. Kitu kama kupata mtoto, kwani unashinda ukiambia watu? Si wataona. At the end of the day, ukiwa na mimba lazima itaonekana ikianza kutupa nguo. Acha kushinda ukiwaimbia tafadhali. Keep it to yourself. Sawa? So kwa hayo machache, ni mengi, najua mambo ni mengi, tutazidi kuyaongea. Sawa? Lakini for now, let us check those 4 points. Sawa? Chunguza, angalia, usivuke nazo mwaka. Sa maybe hizi ndio zimekudirisha 2023 to achieve your goals, to achieve your blessings. Sawa? So ndio tuachane na hizi za 23, tuiambie bye bye. Toros 2023. We are approaching 2024. Happy New Year in advance.